Unajua sometimes yuko
Mm.
Mm.
bie. Alizungumzia hapa. Usema nini kuhusiana nini watu wanakuwa hawana afya ya akili?
Ah, nilishasahau.
Umeona afya ya akili.
Kuna vitu naongea
Eh.
hiyo nayo inaweza kaa afya ya
Okay.
Yes.
akili kusahau eh?
Eh.
Sawa, afya ya akili mtu anaweza kaitazama labda ni upungufu wa akili, labda afya ya akili ni kitu gani?
Mm. Mm.
Mtu anaweza kusema tu unajua una afya ya akili wewe ni
Okay. Mm.
Una tatizo la afya ya akili.
nini?
Mm. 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 Sasa watu wengi huwa wanachanganya. Unaona kama MC Petit alivyosema, una tatizo la afya ya akili.
Ehe. Ehe, afu?
Yaani huwezi ukasema una tatizo la afya ya akili kwa sababu afya ya akili ni ustawi.
Eh. Okay.
Afya ya akili yenyewe ni ustawi.
Eh. Eh.
Kwa mtu akikwambia una afya ya akili, maana yake upo timamu, uko sawa sawa.
Eh.
Oh.
Ila akikwambia una tatizo la akili, ina maana kuna mfadhaiko kwenye mfumo wako wa akili au mawazo yapo sawa. Kwa hiyo afya ya akili wala sio tatizo, ni ustawi wenyewe.
Okay. Mhm.
Ila tatizo la akili,
Mhm.
Eh.
hiyo ndo changamoto yenyewe.
Da.
Ya, na namshukuru Mungu kwamba sasa hivi uelewa unazidi kuongezeka na kuna watu wengi wanajifunza kuhusiana na changamoto za kisaikolojia. Na hata tukizungumzia tatizo la akili au matatizo ya akili, hapa tunakuja kuzungumzia stress au msongo wa mawazo, depression, sonona, matatizo ya kukosa usingizi,
Mm. Eh.
Ndio.
matatizo ya kujidhuru, na matatizo mengine mbalimbali tofauti tofauti ambayo yanaletwa na mfadhaiko wa kimawazo.
Okay.
Yes, sasa tukirudi kuna upande wa swala ambao umeniuliza mwanzo
Ndio.
Mm.
kuhusiana na wazazi kwa wakati huu wa likizo, matumizi ya gadgets au vifaa vya elektroniki kwa watoto, ni namna gani ambavyo inabidi waweze nasema kuvi manage au kuviratibu ili mwisho wa siku wasiwaathiri watoto kwa namna yoyote.
Ndio.
Nachomshukuru ni kwamba Mungu kwamba utandawazi umekuja pia na solution mbalimbali. Hivi vifaa vina parental guidance na parental control.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukavidhibiti kwa kuweza kulock au kuweka baadhi ya kufunga baadhi ya program. Mtoto anaweza asidownload kabisa hizo program na mtoto anaweza asitazame kabisa baadhi ya website. Unaweza ukalock kabisa vizuri tu. Nimekutana na mzazi mmoja ambaye anamonitor mtoto wake, akampa simu lakini hawezi kudownload chochote App Store, hawezi kupiga simu ambazo pengine ni suspicious. Kwa hiyo yeye anakuwa anaona kinachoendelea, kwa anamtrack mwanae, anamwangalia. Sema anasubiri mpaka afike miaka 18 angalau aweze kumpa ruhusa ya kuwa huru, lakini sasa hivi anamdhibiti kwa sababu yuko chini yake.
Okay.
Kwa hiyo vifaa vina baadhi ya naweza kusema kuna baadhi ya control ambavyo vinaweza vikadhibiti na mtoto akawa anaweza kutumia vizuri tu pasipo kudownload vitu vingine vya ajabu ajabu. Hata pia baadhi ya majukwaa ya kijamii nimeona kama YouTube wameanzisha YouTube Kids. Hii ni jukwaa ambalo linahusu watoto. Kwa mtoto unaweza ukalock pengine YouTube ile yenyewe ya kiutu uzima
Mm.
Yeah, yes.
ukamwachia akawa na access ya YouTube Kids ambayo haiwezi kumwathiri zaidi ya kumjenga na kumfanya ajifunze zaidi.
Ah.
Okay.
Ndio.
Lakini
Hapo sasa nimeelewa kwa sababu nilikuwa nasema kwamba unaweza labda ukasema mwekee mtoto
Mm. Mm.
katuni akawa anaangalia YouTube. Sasa kuna zile
Mm.
Kuna yes.
ads.
Na kuna zile SMS zako zile zinazoingia.
Zinakuja titi.
Tititi.
Eh,
Unajua watoto pia kuna muda anaweza akawa anaona zile SMS zinaingia.
Yes.
Mbona huyu anamuita pengine baba mume wangu alafu sio mama.
Ehe.
Inatokea yani. Kwa watoto pia unajua wazazi wasichokijua ni kwamba mtoto kwanza anaanza kutambua jinsia yake akiwa na miaka 3.
Yes. Mhm.
Anaanza kujua mimi ni wa kike, mimi ni wa kiume. Na hapa ndicho kipindi ambacho wanajiangalia sana sehemu zao za siri. Anajiangalia, mbona mimi niko tofauti na huyu, mimi niko tofauti na huyu. Kwa hiyo anaanza kuwa wadadisi kwa kiasi fulani. Kwa hiyo wanavyozidi kukua ndivyo ambavyo pia hata kumbukumbu zao zinaanza kuimarika.
Okay.
Akifikisha miaka 5, yani hapa ndio kipindi ambacho wanasema kwamba anaanza kuwa na stable memory. Ndio maana wewe ulivyokuwa na miaka 5, chini ya miaka 5 hakuna unachokikumbuka.
Ndio.
Ila kuanzia miaka 5 na kuendelea kuna mambo unayakumbuka.
eh,
Kama uliwahi kupigwa sana utakumbuka, kama uliwahi kufanyiwa kitu utakumbuka.
Ndio. Pigo cha mbwa mwitu.
eh,
Umeona eh? Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho pia hata wazazi inabidi waelewe ya kwamba wanapowapa simu zao, unajua kuna watoto siku hizi pia wana kitu kimoja, hata wachanga, sio tu hao ambao wanasoma, hata mtoto mchanga simu ukimpa simu, ukimpa hivi unashangaa na nyamaza.
Yeah. Wana concentrate.
eh.
Yes.
Hey, Gen Z. Kwa hiyo kuna maisha fulani ambayo mfumo wa sasa hivi unawalazimu watoto wao wanatumia hivi vifaa, lakini kuna kiasi sasa ambacho mzazi inabidi ukiweke kwa ajili ya kuweza kuregulate au kusimamia watoto wasivuke mipaka.
Yeah.
Na hapo katika kiasi unadhani wazazi wanafanikiwa katika hilo au wengi wanafeli, wanachemsha?
Mm. Wazazi wengi kwa sababu nao wako busy na simu, ni ngumu kufanikiwa.
Eh.
Unajua siku hizi hata wazazi wakirudi nyumbani hawana muda na watoto.
Mm. Mm.
Kwa wanachokifanya wako busy na simu. Sasa mpaka mtoto anashangaa, Yaani sasa hivi ni likizo, unatakiwa ukae na watoto, zungumza nao wewe.
Mm.
Wakati wako shule uko na simu. Wamerudi sasa uko na simu. Yaani simu imekuwa ni kama mtoto mwingine ambaye kila mzazi, na sio kila mzazi, kila mtu anamtunza na kumlinda.
Mm.
Yaani huyu mtoto akiishiwa chaja lazima achajiwe faster.
Eh,
Akiishiwa bando lazima bando linunue faster.
ndio.
Kwa hiyo unakuta attention kubwa imehamia kwenye simu.
Bora tusile.
Yes.
Bora usile.
Yaani bora usile, na ikiishiwa chaji pengine umeme hakuna, ndo kabisa mtu anaumwa. Kwa hiyo nadhani wazazi kwa kiasi fulani bado wanajaribu kupambana ili waweze kukabiliana na hii hali, kwa sababu wengi wana changamoto ya kisaikolojia inaitwa nomophobia.
Mm.
Nomophobia kitaalam ni ile hali ya kuwa addicted na simu, kwamba simu inakuwa ni kama sasa pumzi yako, kiasi kwamba isipokuwepo unahisi kama vile unataka kukata roho. Kwa hiyo ni kifungo cha, ni uraibu au kifungo cha matumizi ya simu kupita kiasi. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na nomophobia anakuwa anatamani tu kuwa na simu kila wakati, kila muda, muda wote anakuwa na simu.
Hii tatizo nililiona wakati hapa katikati tarehe 29 ile mitandao ikawa imefungiwa, watu waliishi katika
Quarantine. Mm.
Wakati mgumu sana.
Hali ngumu.
wakati mgumu sana.
Sana.
Chakula sawa nacho,
Mm.
Kila kitu kipo.
kila kitu kipo, lakini kitendo cha yeye kushindwa
Ku access internet.
access internet ilikuwa ni zaidi ya kukosa kila kitu ya nini ya mwili.
Yaani mahitaji, unajua kwa sababu gani imekuwa hivyo? Kwa sababu sasa hivi kwa dunia sasa hivi ilivyo, internet imekuwa ni miongoni pia la mahitaji muhimu ya binadamu. Kwa hiyo ukikosa internet ni sawa umekosa chakula.
Okay.
Ukikosa internet ni sawa umekosa malazi au makazi. Kwa hiyo limekuwa ni hitaji la mwanadamu. Kwa watu tumezoea sasa hivi kuperuzi. Kwa hiyo ushindwa kuperuzi tu unahisi kama siku yako haijaenda yani. Hakuna mtu ambaye aperuzi ambaye ana smartphone aperuzi kabisa. Lazima uperuzi.
Na unaiona siku ndefu sana yani.
Kama usipoperuzi.
Yes.
Na tunaperuzi ili tupate taarifa mbalimbali. Unajua siku hizi vitu vimebadilika sana, watu wanapata taarifa za moja kwa moja kupitia mitandao yao ya simu, wanajifunza vitu, na kuna wengine ambao waliathirika zaidi nadhani ni wale ambao walikuwa wanategemea simu zao kama ofisi. Unakuta sasa ofisi imefungwa tayari. Umeona, kwa hiyo mtu anakuwa na wasiwasi na mashaka. Lakini yote kwa yote, kama nilivyosema, ni kwamba wazazi wengi sana wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kumudu matumizi ya vifaa vya elektroniki ili wasije wakapitiliza.
The Bantu, the Bantu.